Lady JP habari za umalaya, nataka nikwambia na kuathiri na amekuchukulia poa,
Ndiyo. Ma.
amekuweka lebo ya kipumbavu. Lazima ifike mahala ukikaa mahali iweko kuna neno utaongea.
Amen.
Lakini mnaonaje jambo hili ungezungumza jambo hili, kwa nini msingefanya hivi?
Eh.
Unaonaje hili ungesema kumbe tunaongea wakati wa mtumishi huyu. Sema si tu mtumishi, huu ni ubinadamu.
Tusamehe. Ndiyo.
Hiyo ni akili. Hiyo ndio njia ambayo inaweza ikaleta tija, ikaleta faida.
Amen.
Unaona, mwisho wa siku wewe ni mtu ambaye unachukua, lakini sio hivi tu, hapa pia sitengenezi mijitu midomo mirefu, tafikiri bata. Sitengenezi mdomo mrefu wa kuongea ongea.
Ndiyo.
Hapa nakwambia hivi, usiwe na muda ulio wazi, uwe na muda ambao kuna kitu unakifanya ili uhame stage, uhame stage.
Amen.
Na utakapofika mahala wewe unataka kuhadisia, unataka kuwa wapi? Kwa sababu kuna ndoto unayo.
Ndiyo.
Unasimulia kama maji ndoto yako. Haleluya.
Amina.
Mtakatifu gani alibaki pale? Nani alikuwa mwema? Alibaki pale.
Hamna, hamna.
Nani alikuwa mwema? Alikuwa mbelile mbelile.
Ah, nalamba.
Nani?
Hamna.
Lile mbele nalamba.
Kama pengine wewe ulimkuta akiwa mzee, ulimkuta akiwa mgonjwa akafa, lakini sio amekuwa mtoto, anakuwa, anasali, anafanya ibada, anasali, anafanya ibada. Yeah. Hakuwa hivi tulivyo sisi. Sisi tumepokea mandangambo ya wazungu, mambo ya wazungu.
Kabisa. Ndiyo.
Utani na sisi tunaita wokovu.
Amen.
Nani alifanya mema alibaki pale?
Hayupo.
Hamna.
Nani alifanya mema alibaki pale?
Hayupo.
Biblia nzima.
Sio kina Yusufu. Walitenda mema.
Ndiyo.
Alipofika kwa Potifa alibaki pale.
Hamna.
Alipofika gerezani akawa mwema, alibaki pale.
Hapana.
Alipotafsiri ndoto ya Farao akakusanya mazao sawa sawa, alibaki pale.
Hamna.
Hapana.
Kwa sababu kutafsiri ndoto ni jambo moja.
Naam.
Angefika pale anaanza kumwachia Roho Mtakatifu akusanye na kulinda, asingebaki ile miaka 7.
Ah.
Amekuwa Yusufu aliyemudu kuwa waziri mkuu mpaka ndugu zake miaka 7 mingine inapita wanakuja, kwa sababu ni Yusufu aliyesimamia watu walime. Ni Yusufu aliyesimamia kununua mazao kwa gharama ndogo, amesimamia watu walime, akasimamia kununua mazao kwa gharama ndogo, akasimamia kujenga maghala, akajaza maghala. Ni kiroho cha kwenu kile. Ni kiroho, kwa sababu kiroho chenu ni kufikiri ujinga tu.
Ni kweli.
Hadi ukifikiri kuwa kufanya kazi unataka kuwa na hela, hutaki kuwa na tija. Unasikia? Unaona hizo lugha hiyo?
Ndiyo.
Ukifanya kazi unafikiria kuwa na hela, ufikiri kuwa na tija.
Ni kweli.
Yaani nyie mkifanya kazi huwa mnataka kuwa na hela, hutaki kuwa na tija.
Megusa penyewe.
Kuna kiumbe hapa kanisani anaitwa Arnold. Yuko busy always kwa shughuli za kanisani. Umpe hela itafanya kazi ya kanisani. Aikute hela kokote itafanya kazi ya kanisani. Arnold, muulize una shilingi ngapi?
Tumuulize saizi.
Hana hela.
Ala Yesu.
Ila kuna wakati kuna mtu analipa laki, kuna mtu analipa laki mbili, kuna anapata mara 300,000 huku, mara anapata 200,000 huku, mara anapata 500,000 kule, mara yeye usione vitu vinaenda pale, ana vinyungurani mpaka leo akionekana hapa, kavinyungurani nyuma. Kavinyungurani. Hana shida, anavuta mivutano vinaharibika. Hela yoyote aliyonayo itanunua. Anodi ana hela, ila Anodi ana tija. Na hizi katika historia ya kanisa hili na kuonekana mitandaoni,
Ndiyo.
Anodi ni mmoja wa mtu utakayemwita injinia kwa heshima.
Kweli.
Hana hela ila ana nini? Ana tija.
Anatija, anatija.
Hana muda wa kufanya kazi za kupelekea awe na hela nyingi za kwake. Ana muda wa kufanya kazi za kupelekea afanikishe jambo lenye hatima ya kweli.
Amen.
Nimeambia nyie, hata mkitoka hapa mnaenda kufanya kazi, ni purupuru, uwe na hela, sio uwe na tija.
Ni kweli.
Maisha sio hela,
Amen.
maisha ni umuhimu mahali panapotakiwa.
Ndiyo. Amina.
Kile kitendo cha kwamba maeneo mengi yenye gap, wewe ndio unayeyaziba.
Amen.
Hata mpira na maisha, mpira sio ukukuta hapa.
Ndiyo. Ehe. Ah.
Wewe namba Tuzo Stars namba 2. Elia, huo mpira ulishaachwa.
Ndiyo.
Ni tena siku moja nilisikiza kwa bahati mbaya nilisikia mtangazaji anatangaza, anasema Mbeya City wazee wa koma kumwanya. Koma kumwanya nipigia juu.
Koma.
Yaani mipira ya kwetu kule ilikuwa ukija,
Ehe. Koma kumwanya.
yaani hivyo ndo beki tano.
Ndiyo.
Mimi nakumbuka siku moja nimeenda Zambia.
Ndiyo.
Nilipofika kwa sababu mimi nilikuwa beki, lakini baadaye nikaona beki anachelewa sana kuonekana kama ni mchezaji mzuri, kumbe ni beki wa Tukuyu.
Ndiyo.
Beki yoyote wa mipira inayoeleweka anajua cha kufanya.
Oh. Ndiyo. Amina.
Mimi nikafika kule nikacheza hizi namba za katikati, nikafunga goli wakatufunga. Nikaona huko hawajui kukaba, ngoja leo nicheze beki ya Tukuyu, beki ambayo ndio namba yangu hasa.
Ndiyo.
Walicheka nusu afya. Ukija kudu asema iwe Chitanzania leka chidunure iwe, acha kukubutua wewe Chitanzania.
Eh. Leka chitunyule.
Wewe Tanzania mume zao unatembea. Sasa mpira wa sasa ulishaondoka kwenye ukija.
Leka chitunyule.
Mpira wa sasa ni position.
Ndiyo.
Umeweka hapa, umempa yule, usimami hapa.
Ehe. Eh, ndiyo.
Unaangalia huyu aliyekuwa anakufuata hapa, unamtisha, anaenda huku, unahamia huku, unaupata mpira, umeupata, umempa, umehama, umekwenda. Ndio maana unaona position na pasi zinakuwa nyingi. Sio ni pasi tu, ni mafundi wa kutulia, wa kutuliza, ni mafundi wa kutafuta nafasi ambapo mpira utamkuta, alafu ni mafundi wa kuziba kama mpira uko kwa fundi.
Ah ah. Amen.
Ndio maana kwa adui mipira hii unayojua mipira wewe ukiingia ule ucheze ule mpira dakika 10 unatapika damu.
Ehe. Ndiyo. Sema Edwin.
Wewe huo mpira huo duniani unaoona wewe ukicheza mpira dakika 10 ukiugusa mara 4, ukiugusa mara 4 au mara 5, wa bahati nzuri au bahati mbaya, na hawajakutoa dakika 10, hivyo ulivyo unatapika damu.
Ndiyo baba.
Kesho tembea. Usione vile wanakwenda vile. Ni mahangaiko ya full time.
Ndiyo.
Vya kipepo vinashabikiwa sana. My dear, pia vya kipepo vinahangaikiwa sana.
Sana kweli kweli kweli.
Ile spirit unaona vile vitu vinavuma, ihamishie huku. Fight kwenye spirit ile.
Ndiyo.
Wewe huyu hapa, ubaki na maziwa yako ya kulia.
Ni kweli.
Hauya.
Kwa kweli.
Mnaona manabii akina Maposa, akina Kuhani Musa. Fungua leo usiku. Kuhani Musa saa 6 usiku, saa 7 ibada inaendelea. Umesikia?
Ndiyo.
Fungua Bushiri. Wanakusanya hela, wametenda dhambi. Wewe si unakufanya utakatifu.
Wewe kwa nini saa 4, saa 6, saa 8 tusikuone na wewe unakusanya kwa tv?
Melala. Na tafakari.
Nimekwambia usiku wa leo, fungua.
Ndiyo baba.
Kaona kina Mwamposa wanaanza sana ibada.
Kweli, Mwamposa kila siku anaongea.
Kila siku anaongea.
Ndiyo.
Na sio ana rekodi, yuko live.
Sio rekodi, yuko
Live.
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 Kutwa nzima ameshinda kwenye ibada.
Msiseme vya kipepo vinapatikana kirahisi.
Ndiyo baba.
Viewers wengi.
Unamuona kijana Diamond misuli misuli. Mpaka anacheza vile, unajua anacheza tu amejaliwa.
Hapana.
My dear, ni anapambana mpaka matako buhile. Matako yamesinyaa. Kwa sababu hakuna bodybuilder anayekuwa na matako. Hakuna bodybuilder anayekuwa na nini? Kwa usidhani nikisema kwamba matako yamesinyaa ukadhani kwamba namtukana tu. Yaani hakuna bodybuilder. The way unavyo build huu mwili, unavyoujenga, kuna mahala unahamishia nyama za kwenye matako zinakuja kwenye
Amen.
Yaani najaribu sijui nikufanye nini. Yaani hakuna unachokiona kinapata umaarufu, kinavuma, kimevuma hivi hivi.
Ah, ah.
Lakini leo Diamond anacheza kama wewe. Ni wa kishetani, anacheza kama wewe.
Hapana.
Wa mipira ni wa kishetani, anacheza kama wewe.
Hapana baba.
Walokole amkeni.
Amen.
Walokole fanyeni.
Tuamke.
Amkeni. Utakatifu sio huo.
Amen.
Utakatifu sio
Sio huo. Sio huu.
Simama juu.
Amina.
Simama juu. Nifanyeje? Iwake, iwake.